No vision. To have sight without vision. Kwa hiyo wale waandishi wa habari waliokuja na macho yao na maisha yamewakunja na yeye profesa, waliondoka hawakuuliza maswali mengine. Maana amewaambia mgogoro wa dunia ni huo, una macho njozi hakuna. Wangapi wataendelea kulalamikia jangwa? Hakuna solution. Vijana wanalalamika tu, wako kwa wazee wao wanalalamika tu, wengine wako kwa wajomba wanalalamika tu, wamerundikana hapo mpaka wanalala sebuleni. Na wajomba nao wana huruma iliyopita Roho Mtakatifu. Huyu ni mtoto wangu. Anamuita mtoto, na mtu ana ndevu mpaka amezikata, ana miaka 30, anaita mtoto. Huyu ni mtoto wa dada yangu, ndiye tumeachiana ziwa na dada yangu. Kuachiana ziwa ndio achievement. Nimewaambia Dar es Salaam kila kona, niambia mlio na design hiyo mkamfukuze, umlipie chumba kimo mwezi mmoja jangwani, mwezi wa pili atayatengeneza maisha. Usiwarundike rundike hapo, unatengeneza uzazi ambao ni laana. Watoto wa Afrika ni laana. Vijana wa Afrika changamkeni, usione fahari kujivuta kwenye makochi ya mama yako hapo. Nenda kachonge, hata kama ukikaa vibaya linaanguka, siku nyingine utatengeneza lenye kukaa vizuri. We binti, hata kuwa umeshangaa shangaa, watu mabinti wamedorora, utafikiri pilao la muhogo. Hana mwelekeo. Na hii nayo wataisikia kote kama kuna pilao la muhogo. Umeshangaa shangaa tu. Wewe ulizaliwa, uliumbwa kwa sura ya Mungu. Haleluya! Ni viumbe wa ajabu, na mshukuru Mungu aliniumba kwa sura yake, kwa mfano wake. Mungu aliyeumba dunia kutoka katika utupu. He created the heavens and the earth from nothing. Na sisi tunaweza tukaumba kutoka katika alivyoviumba. Ndani ya jangwa, ndani ya popote, umba, umba, pata maisha bora, jenga nyumba yako, oa mke wako, olewa na mme wako, toa zaka na sadaka, saidia familia yako, saidia taifa, unapomngoja Yesu anayekuja haraka. Bwana awabariki.